System, alhamdulillah. Kwa hivyo inshallah taala tusubiri, nataka mtu ana dharura, tukae kidogo, alafu tutawanyika inshallah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ndugu watukufu wa Islam, tunashukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia tukawa miongoni mwa kuswali swala ya Ijumaa kwa jamaa, tena kwa nyuma ya imamu. Watukufu wa Islam, sisi ni wageni hapa, na mimi kwanza kwa majina naitwa Ali Hassan. Mimi ni mwanadawa, natoka Kakamega na nimekuja huku ili kufikisha ujumbe kwa wale wasiojua Uislamu wapate kujua Uislamu, na kwa wale ambao ni Waislamu lakini wameghafilika wapate kukumbushwa, warudi katika njia ya Mwenyezi Mungu na washikane na imani. Kwa hivyo, watukufu Waislamu, mimi kibinafsi ili nijue huku kuna mwanadada ambaye anajulikana kama Waida Ibrahim. Yeye ndio tuliwasiliana na yeye akaniambia huku Othoro kuna shida, kuna shida ya Uislamu. Ili sisi tupate Ijumaa tunaondoka hapa mpaka Sondu, lakini tuko na msikiti, msikiti umefungwa, ibada haifanyiki ndani, kisa na maana haijulikani.
Sababu nikaamua na kikundi changu iwe tuje tuangalie shida ni nini na ni njia gani ibada inaweza ikaendelea. Na hapa tuko makundi mawili, tuko na kundi ya Tabligh ambao inaongozwa na amiri wetu mzee Sheikh Abdallah Masudi, ametoka Kitale, angalia Kitale huko. Na mimi kundi changu ni kundi ya muhadhara, kufikisha ujumbe kwa wale wasiojua Uislamu wapate kujua Uislamu. Tumeshirikiana pamoja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tulipofika hapa tumepata mambo ya sitofahamu, tukakaa shura, tukasema itakuwaje tufanye mahadhara tufikishie wasiojua Uislamu wapate kujua Uislamu, ila hali sisi Waislamu wenyewe ndio tuko tabani, ndio tumeathirika. Sasa tukaafikiana ya kwamba muhadhara tutasimisha, tuta nini nyamazisha kidogo ili tufanye dawa kwa Waislamu. Alhamdulillah, tumetembea kwa maboma ya Waislamu kadhaa tukizungumza na wao, na alhamdulillah katika hiyo ziarat, alhamdulillah leo tumeswali Ijumaa katika msikiti huu ambapo ni muda vile tunavyoarifiwa ni muda mrefu kama msikiti umefungwa, Ijumaa iswaliwi, jamaa haiko ndani. Kwa hiyo watukufu Waislamu, mimi kibinafsi ningependelea kwamba vile leo hii tumeswali hapa Ijumaa kwa pamoja, tafadhali mshikilie hapo hapo ili msikiti iwapatie baraka, kando na msikiti kuwapatia laana. Hii mazingira ambayo msikiti iko ndani, wallahi hata kama ulichangia msikiti kupatikana hapa na msikiti iko katika hii hali, basi usifikirie unapata baraka, unapata laana. Hii unapata laana. Kwa sababu gani? Unadhalilisha nyumba ya Mwenyezi Mungu, na wakati unadhalilisha nyumba ya Mwenyezi Mungu, na uende wewe ndio ulichangia hii nyumba ikapatikana hapa. Sasa je, unapata thawabu ama unapata madhara? Kwa hivyo watukufu wa Islam, mshikamane pamoja ili msimamishe dini, Uislamu uendelee. Kwa hayo, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Na pale tulipokuja hapa, mara nyingi tunauliza kuna wafanya watumishi wa serikali katika mji. Bahati nzuri jana tulisikia kuna ripoti tulipata ya kwamba kuna Waislamu wanne kwa police station. Alhamdulillah ni kweli, lakini wawili walienda transfer, na walikuwa wakubwa OCS na OCPD, deputy OCPD. Yes, walikuwa alhamdulillah wameenda transfer. Ndugu yetu sahii wako wawili, mmoja ameenda likizo Tana River, Sheikh Hamisi ndio yule tuko naye hapa. Kwa hivyo inshallah taala tumeongea na mzee mrefu, tulikuwa kwake jana, alishinda hapa the whole day, tumeongea na inshallah taala tumeongea na Sheikh Hamis vile vile kama Ijumaa alikuja mapema. Step ya kwanza inshallah taala ni kulipa stima, kuangalia ya kwamba imamu atapatikana. Cha tatu ni yale matatizo.
Ya Waislamu na mzee na familia yake kuhusu umiliki wa ardhi, ambayo hiyo tunaomba ya kwamba sasa mko wawili, sijui kuna jambo Islamic Center Oyugis. Pia mnashiriki kwa shughuli hata ugonjwa hizi msikiti zote wanashughulikia jambo lingine. Kwa hivyo kibinafsi nilikuwa nafikiria Sheikh Hamisi, wewe na Saleh na walimu wako hapa, kusema kweli kuna matatizo ambayo imesababisha hali hii ni mambo ya ardhi, ni ya mamiliki. Ardhi hii ndio matatizo kubwa kabisa ambayo imeleta aibu nyingi sisi sasa, na tumeongea na mzee